Tujiulize swali hili, dada na ndugu, ni kwa nini sisi wenyewe tunafanya hii mambo au tunaangalia sana mkate wa Bwana ama kile tunasema kwa Kiingereza Lord's Supper? Bwana asifiwe. Nini inafanya tuangalie jambo hili na kulitilia maanani zaidi? Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaliangalia jambo hili na kuwa tunafurahia au kushangilia. Bwana asifiwe. Lile jambo lilipita. Bwana asifiwe. Na kutumainia mambo yatakayokuja ya milele. Bwana asifiwe. Ni tukio sisi leo hii tunashiriki. Bwana asifiwe. Tunashiriki hili tukio na kulifurahia kama vile tunafurahia Krismasi. Bwana asifiwe. Na uhai ule ulioko kati ya matukio hayo mawili. Bwana asifiwe. Mambo aliyoyatenda Kristo Yesu na mambo yale yatakayokuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Matukio hayo ni mawili, mambo yale yalikuwemo na yale yatakayokuja. Uhai ule ulikuwemo wakati ule na uhai ule utakayekuja. Bwana asifiwe. Tukitazama jambo hilo, haleluya, tunapotazama jambo hilo tulitazame zaidi kwa kina. Bwana asifiwe. Eti sisi tunashangilia jambo au mambo yaliyopita. Bwana asifiwe. Tunafanya kama mapya siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Kwa ajili siku hii ya leo ya kuvunja mkate ilifanywa na Kristo Yesu, na jambo hii ndiyo inatuelekeza katika ile mambo ya usoni au yale yatakayokuja. Bwana asifiwe. Ni mambo mema mno. Haleluya. Kwa sababu ni ushirika wa meza wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya utakuwa ukitenda leo hii isipokuwa ni kuangalia nini iko katika kuvunja mkate, nini iko katika Kristo Yesu kutoa mwili wake uvunjwe, uliwe na damu yake inywewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku hii waweza kujiuliza, kwa nini tule na tunywe mkate? Tule na tunywe damu ya Yesu Kristo. Haleluya, ambayo ilikwaza watu wengine na wakaanza kunungunika. Tuwezaje kula mwili na tunywe damu ya mwanadamu? Haleluya. Hawa watu hawakufahamu ya kwamba kuna agano katika ile damu. Bwana asifiwe. For example, au kwa mfano, aliposema hii hekalu naweza kuivunja kwa siku moja na nijenge kwa siku tatu. Hekalu ya miaka na miaka iliyojengwa na Sulemani. Bwana asifiwe. Iwezaje huyu mtu kutenda jambo lile? Lakini yeye alikuwa anazungumza spiritually, akiongea kuhusu mwili wake. Bwana asifiwe. Manake uliharibiwa na siku na akajenga kwa siku tatu. Amen. Siku ya tatu akainuka. Wajua watu wale ambao ni vipofu wa roho huwa hawawezi kushika lolote lile, lakini wale walio rohoni hushika mambo yote na kupata mambo yote. Bwana asifiwe. Ukiangalia hapo Wakorintho wa kwanza 11, Korintho wa kwanza hapo 11, unaona ya kwamba ni kama kuproclaim the Lord's death. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma tu 26 11, 1 Corinthians chapter 11 na mstari wa 26. Hebu soma tu.
Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kuumbũra mũkuumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka.
Bwana asifiwe. Tuna proclaim the Lord's Death. Bwana asifiwe. Twaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, mpaka siku ile atakuja. Bwana asifiwe, pasipo kukoma. Bwana asifiwe kanisa. Tuelewe jambo hili alicommand, it is a commandment kwa wale waaminio. Amen. Haleluya. Tutende jambo hili mpaka atakapo kuja. Akisha kuja hatutakuwa na kula mwili wake au kunywa damu yake. Bwana asifiwe. Hamtatenda. Bwana asifiwe. Kuna wakati waandishi Mafarisayo na Masadukayo waliuliza, mbona hawa watu wafuasi wako hawa au ama wanafunzi wako, mbona wanatenda jambo hili? Akauliza hivi, muuliza, mbona wafanya hivi? Na ili hali bwana harusi angali pamoja nao, kuna wakati nikiondoka watafunga. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa niko hapa, hawawezi kufunga, manake Kristo Yesu ako bado na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni maandiko imesema, sio mimi. Bwana asifiwe. Kwa nini kuuliza mbona hawafungi, mbona hawafanyi jambo hili? Akasema akiwekwa pamoja nao wanajifunga nini? Kuna wakati utakuja ambapo watakuja kujifunga. Bwana asifiwe, akishaondoka. Amen. Na ndiposa mambo haya inaendelea mpaka leo hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Tufungue John 6. Nataka twende tumege hapa na pale. John 6. Soma kutoka 52 mpaka 54. Uone hakuna uhai bila kula na kunywa damu ya Yesu Kristo. Hebu soma 52.
Tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi makĩrika gũkararania o ene, makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ ahote atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Jesũ agĩkĩmeera, ndamwĩra atĩrĩ o ma ma, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa Mũrũ wa Mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria.
Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili, brother.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana asifiwe. Hebu sikia vile watu wanashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Ni jambo la kushangaza mtu awaye yote hapa akituambia tumle na tunywe damu yake. Bwana asifiwe. Waweza kujiuliza maswali mengi zaidi. Basi Yesu kuna jambo anawaambia, amina mimi nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana asifiwe. Hatutakuwa na uzima ndani yetu tusipofanya nini? Tusipoula mwili wa mwana Adamu, yani Yesu Kristo, na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana asifiwe. Hebu angalia tu vile nimetoka kuambia hapo hivi, no life without drinking and eating his body. Bwana asifiwe. Ni sharti ile jambo tulitende, ni agano ndani yetu. Yesu Kristo hakuja tu akatandikwa akapigwa ati hivi tu bure. Alipigwa akiwa na sababu. Mwana wa Adamu alitolewa mbinguni akaja hapa duniani akawa mwana kondoo. Bwana asifiwe. Naye Mungu akamtoa kama mwana kondoo aendaye kunini? Kuchinjwa, atolewe dhabihu Ya mwanzo na ya mwisho, ambayo inasimamia zile zote ambazo ulimwengu unatoa. Bwana asifiwe. Hakuna dhabihu, dada na ndugu, leo hii utaitoa ishindao ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata ukitolea nani, hata ukachinja nini kwako, useme unamwaga damu kwako, hakuna inayoshinda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata ukienda kukulia nyama kichakani, ama ukulie juu ya mapango ama misituni, hakuna dua inayoshinda ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu anasema hivi katika maandiko, hiyo aliyemtoa mwana Yesu Kristo akamnunulia walimwengu wote kwa damu yake. Bwana asifiwe. Watu wa kila aina, wa kila rangi, kila tabaka wakanunuliwa kwa damu ya mwana Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndiye aliyefanywa the Lamb of God, mwana kondoo. Bwana asifiwe. Hizi zingine zote ni bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini? Na msicheke, mbona wakati unasema unanyongwa na mashetani, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mbona usiseme thakame ya ndurume, thakame ya ndurume, ile ulichinja jana ama mbuzi? Bwana asifiwe. Thakame yangu kwa thakame. Mbona unaitisha Kristo Yesu na asubuhi uko umetoka kuchinja kule kichakani? Mungu hanywi damu. Haleluya. Na hali nyama, na akiwa na njaa hawezi kukuambia wewe mpe chochote kile, kwa sababu ulimwengu ni wake na vyote vilivyomo ni vyake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiangalia Zaburi 50, na Mungu rudia kila wakati kwa sababu imenena hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa angalieni, mbona usiamke ulie tu damu ya ndurume yenu ili mlichinja? Akamia Yesu ndio unarudia. Amen. Na hiyo shetani mara moja inakuondokea. Hiyo roho mara moja anakuachilia. Kwa sababu there is power. Bwana asifiwe. In the blood of Jesus there is power. Ile ya ndurume iliingia kwa tumbo katengeneza muturanda ile mnaita nini? Sengatwari ile. Bwana asifiwe. Ukatengeneza muturanda sengatwari. Hiyo damu haina nguvu. Haleluya. Lakini hapa tunaona kuna uhai. Kuna uhai ndani yake. Kuna uzima ndani yake wa milele na milele. Kuna jambo Mungu anakuja kutenda leo hii. Haleluya. Damu yake Yesu Kristo. Na anasema, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake mwana Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hakutakuwa na uzima ndani yetu tusipotenda hayo. Bwana asifiwe. Alijua ni kwa nini anatenda haya yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana Adamu yeye mwenyewe alitabiria kifo chake na akaambia wanafunzi, mwanadamu atashikwa na atafanywa mambo, yani mambo ya uharibifu au kupigwa na atasulubiwa. Haleluya. Na akawaambia pia vile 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 vyote itakavyofanyika. Na akawaambia na tukutane wapi? Galilaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanadamu ni yeye yule yule. Na alipoenda pale kaburini kukimbia kule, hakuamwende kaburini akamwangalie, alikuwa ashatangaza atafufuka. Manake it is written. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe it is written, utakuwa na uzima wa milele na milele. Bwana asifiwe. Yesu akasema it is written, na hakuna mtu atazuia mwana wa Adamu kupigwa. Bwana asifiwe. Kushikwa na kusulubiwa, hakuna atakayezuia. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hakuna atakayezuia. Ni sharti mambo haya yafanyike, ndiposa wewe fulani, wewe unaitwa hivi, upate uzima wa milele na milele kwa ajili Mungu alimtoa mbinguni. Imagine sisi wote tungelikufa, basi Mungu angeitwa Mungu kweli? Lakini alimtoa huyo wa pekee ambaye hawakushare na mtu. Mwelewe hivyo. Mwana Yesu Kristo hawakushare na mtu. Haleluya. Manake hata hakumuita, niwaambie leo hii, hakumuita Mariamu mke wake. Bwana asifiwe. Alizaliwa kwa njia ya Roho. Bwana asifiwe. Na kwa njia ya Roho Mungu ndiye alitenda haya yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Akamlaza, akamgubika.
Na Mariamu akapata mwana. Immanueli, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Mungu hakumwita huyu mke wangu. Never. Hakuna mahali maandiko inasema hivyo. Amen. Kwa hivyo hawakushare na mtu. Hakuna kitu Mungu hawezi kutenda kwako hata dakika hii tuko hapa. Kufumba na kufumbua ubadilishwe uwe jambo lingine. Bwana asifiwe. Huyu mwana kondoo wa ajabu. Haleluya. Angeitwa Immanueli, Mungu pamoja nasi. Kisha kesho tuseme asulubiwe baada ya kuniponya. Useme apigwe baada ya kukufungua macho. Useme aondolewe. Haleluya. Huyu mwana wa Mungu ako na sababu hapa duniani. Na nitawaambia dada na ndugu. Alisema hata tukinywa sumu ama vitu za kutufisha havitatudhuru kabisa. Bwana asifiwe. Yes, itaonyeshana effect but haitanifisha. Haleluya. Na nikapitia hiyo. Bwana asifiwe. Nikapitia hayo mimi mwenyewe binafsi. Nikagongoka sumu hapo hivi. Na nikakakunywa. Nikamwambia Pauline, hai, mambo si mazuri. Hata mimi niliona wakati aliyonipewa. Nishawaambia hiyo jambo sirudi. Lakini alifufuka. Na mwenye kutenda hayo yote hata walio hivi hawezi kunifesi. Na sitamuuliza, ulimwachia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hamuoni hata Yesu Kristo alisema Mungu Baba wasamehe kwa ajili hawajui kile wakitendalo, hawajui kile wanachotenda. Bwana asifiwe. Akiwa msalabani, wewe wasamehe. Let them have life and life abundantly. Bwana asifiwe. Siku nyingine katika maono nikamwona Yesu Kristo amekuja na akakalia jiwe. Alikuwa na mavazi yanaonekana kweli sio mavazi ati ni ya kisasa. Hata nikaangalia sando zake, akaniambia jambo moja. Kulikuwa na maafa hapa nchini Kenya, watu wamepigana, watu wameuana. Akaniambia hivi, kule ninatoka hatuani, tunaachia watu waishi na waishi na wapate kuishi. Bwana apewe sifa. Then he said it in English, where I come from, we let people live to their fullest. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uhai. Na akaniambia kule ametoka. Na nikasema, nikamrudia sitawaambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaniambia kunaitwa nini? Bwana asifiwe. Nikamrudia tena ati hivi like I'm confused. Arudi. Bwana asifiwe. Akaniambia huko. Bwana asifiwe. Na jina. Lakini Joyce nilimwambia na hata niliwaambia. Bwana asifiwe. Nikasema hilo jambo mimi nimeona hivi na hivi na mambo hivi na hivi. Wacheni tuachage mambo mengine. Bwana asifiwe. Kule ametoka ni mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini jina lile alinipatia ni jina fulani. Bwana asifiwe. Na nikawa kumrudia na akaniambia. Amen. Nitaka tu arudie manake mpenda anirudie kitu. Haleluya. Akasema kule nimetoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliposema hivyo, sisi watu kule wanaishi hawafi tena, hatuwaui. Bwana asifiwe. Then kufumba na kufumbua kwenda kuangalia, ashatoweka akaenda zake. Nikawa na nguvu zaidi hata kulitukuza jina lake zaidi kwa ajili ya neno hilo alilonipatia kule, sababu nilijua ni yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kule hakuna kuuawa, wala wanaenda jehanamu ni jehanamu, wala wanaenda kwa Bwana ni kwa Bwana, na wataishi. Bwana asifiwe. Na siwezi nikasema hivyo kama hakuna kuishi. Haleluya. Siwezi mimi mwenyewe binafsi siwezi nikasema neno hilo kama hakuna kuishi. Dada, ndugu, kuna kuishi. Haleluya. Kuna kuishi na kuna kukaa na Kristo Yesu milele na milele. Bwana asifiwe. Akasema hivi, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na je, yeye yule hatakula hatakunywa?
Kweli ako na uzima wa milele? Hana. Kule waelekea ni mautini tu. Na it is quite evident ukiangalia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nitamfufua siku ya mwisho. Sasa angalia, niniambia nini? Kule natoka sisi hatumalizi watu, tunawacha wakaishi. Uzima wa milele ni nini? Si utakaa uhai? Kuna wale watalala kabisa, lakini kuna wengine ambao hawatalala. Bwana asifiwe. Kuna wale watalala, lakini kuna wengine hawatalala. Hiyo ndio maagizo yake Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna jambo ndani ya mwili wa Kristo na ndani ya damu yake, uzima wa milele. And that's why na answer aliniambia kwa ndoto yangu ya kwamba hatuui, tunaacha watu waishi wapate kuishi full life. Na ndio hiyo. Bwana asifiwe. Nikawa wa kupata nguvu. Haleluya. Ni mimi au wewe ujirekebishe. Kujirekebisha ni kumrudia Bwana kama vile tuliona kumtengenezea Bwana njia. Bwana asifiwe. Na hiyo si kazi yangu, hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe kujirekebisha. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Ni vema kufahamu na kuelewa. Hebu soma hapo 55 mpaka 56.
Amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, na thakame yakwa nĩ gĩa kũnyua kũna. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, aikaraga thĩinĩ wakwa, na niĩ ngaikara thĩinĩ wake.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili, brother.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tumege neno la Mwenyezi Mungu tupate kuelewa na kusikia vile asemavyo. Anasema hivi: kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Amen. Mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Bwana asifiwe. Meaning mwili wa Yesu Kristo haukugoshiwa, it is uncorrupted. Bwana asifiwe. Damu yake haikugoshiwa, it is uncorrupted. Bwana asifiwe. Ni chakula halisi cha kweli. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika mimi. Ukiangalia hata hizi vitu watoto wanakula hapa saa hii, hizo washinda wakikimbia hapo hivi. Soma vizuri uone kuna preservatives. Bwana asifiwe. Kuna vitu vimewekwa za kuweka kile chakula kiko ndani ati kikiwa fresh. Bwana asifiwe. Ni wapi mwili wa Yesu Kristo uliambiwa uwekwe vitu kama hivyo preservatives? Hakuna. Haleluya. Kwa hivyo mwili wake ni vile ulivyotoka pale awali. Bwana asifiwe. Toka mahali alitoka kwa Mungu Baba mpaka milele na milele. Bwana asifiwe. Haubadi aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Haleluya. Usipotenda hayo, hata leo hii, hata usema Bwana asifiwe, Kristo hayuko ndani yako nawe hauko ndani yake, wajidanganya. Mi wakati mwingine muangalia watu na maringo zao, mtu anaweza kuondokea jambo na unaona kwamba hapa kuna hatari. Bwana asifiwe. Ni hatari. Tayari amekutangazia, kwa maana mwili wake ni wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Haleluya. If you ukifanya mambo hayo mawili, uinywe damu yake na ule mwili wake, yeye naye atakaa ndani yako nawe ukae ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautakuwa unaishi aje rĩu njetereire Yesu Kristo acoka tuinuke nake kuna uko ndani yake. Uko empty. Bwana asifiwe. Tendeni kulingana na maagizo yake. Haleluya. Kwani Yesu Kristo Ndiye kichwa cha kanisa. Haleluya. Kama vile mume ndiye kichwa cha nyumba yake. Bwana asifiwe. Nayo hii ni nyumba ya Kristo. Amen. Fahamuni hayo. Tuko chini ya kichwa cha Yesu Kristo. Si kusema uko chini ya bishop. Haleluya. Tuko chini ya kichwa ya Kristo. Bwana asifiwe. Kristo ndio kichwa. Kama vile wewe mume nao ndiwe kichwa cha nyumba yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni nyumba yake. Hii ndio makao yake. Na nazo hizi ni hekalu. Kwa hivyo yuko ndani yetu, tukula mwili wake na unywe damu yake. Bwana asifiwe. Daima, can you imagine Kristo Yesu hakuachili as from today. Bwana asifiwe. Mtaandamana naye, utapelekana naye, chochote kile ufanyacho yeye yuko kando yako. Bwana asifiwe. Wakati wenda kukosea, Mungu Baba atatoka mbali aje kuambia ni ndani yako nawe ndani yake. Haleluya. Somapo 57.
Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andekirie, na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ, noguo mũndũ ũrĩa nake ũndĩaga arĩgĩaga muoyo nĩ ũndũ wakwa.
Bwana asifiwe. Kusoma kwa Kiswahili.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Bwana asifiwe. Ni dhahiri maneno yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Amen. Nami ni hai kwa Baba. Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Haleluya. Kama vile Kristo Yesu alivyo hai kwa Mungu Baba, naye yule anayeula ule mwili atakuwa hai kwa yeye. Bwana asifiwe, kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa hamna mambo ya kutafuta tafuta, hakuna mambo ya kubahatisha, hakuna mambo ya kusema hebu nijaribu. Don't try, ni ya kweli. Bwana asifiwe. Na amesema tendeni hivi kwa ukumbusho wangu mpaka atakapokuja. Bwana asifiwe kanisa. Sisi huenda mbali kutafikiria kwa watu wengine, na kweli ni vizuri kufanya hivi, na hivyo ndivyo watu walioko wanavyofanya, na ni wokovu. Haleluya. Na hakuna mahali uliambiwa hivi eti pastor wa kanisa wakati anakupatia mkate mwili wa Kristo Yesu, yeye anakula mkate wa Yesu Kristo na yeye anakunywa damu ya Yesu Kristo. Question mark? Si mnajua eh? Si ndio? Kuna mahali ushaenda mahali kama hapo? Eh? Ukanusishwa kwa mkate lakini damu huoni. Yeye akapata agano upati agano. Si ndio? Si ndio? Sisemi ni wapi, sijui mimi huko. Lakini ni swali. Haleluya. Si ndivyo inafanyika? Unatakiwa ushiriki kwa damu, ushiriki kwa mkate. Amen. Mimi siwezi kuwa uhai wako. Kwa hivyo na anasema yeyote yule anilaye na kunywa damu yangu, Bwana asifiwe, kuna uhai wa milele na milele. Kwa hivyo sasa ukimiss mwili ama umiss damu, basi kunakuwa na deficit hapo hivyo. Bwana asifiwe. Kutakuwa na kitu ambacho kimebakia mahala pale. Kunakuwa na gap, kunakuwa na bridge. Haleluya. Vuka hiyo bridge, kula mwili na unywe. Haleluya. Wewe umalize mkondo wako, umwambie ni asante. Na kama vile Baba alivyo hai aliyenituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Haleluya. Sasa ni nini ambacho tunaweza kusema hatuelewi, hatufahamu? Nimeingia kwenye andiko hili kabla ya kuingia kwenye mkate, ndiposa tufahamu, sio tu kuvunja mkate, sio tu kuinua mkate na kubariki, lakini chanzo na maana ya jambo hili ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, hebu soma 58.
Ũcio nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire uumĩte igũrũ, ti ta ũrĩa maithe manyu maarĩaga na magakua. Ũrĩa ũrĩaga mũgate ũcio-rĩ, agaatũũra tene na tene.
59.
Maũndũ macio aamoigire e thunagogi akĩrutana kũu Kaperinaumu.
Amen. Hebu soma brother.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Bwana asifiwe. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Bwana asifiwe. Hata sio ile maana hii. Haleluya. This is not manna from heaven. Bwana asifiwe. Hiki ndicho kile chakula kishukacho toka mbinguni. Nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwili wake na damu yake. Kwa ajili kutoka pale mwanzo alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kabla ya kufikia hapa alikaa kwa Mungu, alikuwa huko kwa Mungu, alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Akija kushuka hapa tukamuita, sorry, na aliposhuka hapa tukasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa ajili ni Mungu pamoja nasi akitembea hapa duniani. Bwana asifiwe. Na hiki ndicho chakula kishukacho toka mbinguni. He is the bread of life. Yeye ndiye anatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Bread of life ni yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye ndiye anafanya tukaishi, dada na ndugu. Yeye ndiye anafanya sisi tuweze hata kufanikiwa. Bwana asifiwe. Katika mambo yote yetu ina surround Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu Baba na Mwana. Haleluya. Amina, Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe kanisa. Hatuwezi kuepuka mambo haya kwa njia yoyote ile. Kwa ajili chakula hiki tukilacho hakikutoka duniani, kilitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Si kama mababa walivyokula wakafa. Wale wote walikula akina baba na waliopiga kelele kule jangwani kuhusu wajapewa nyama, tukasikia kwamba walinyongwa hata kama hazijapita kwenye koo. Bwana asifiwe. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Kipi? Kitokacho mbinguni au kishukacho kutoka mbinguni. Bwana apewe sifa. Yaani mwana Adamu, mwana kondoo wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Huyo ndio chakula na huyo ndio bread of life. Haleluya. Bwana asifiwe. Maneno haya alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu, kama vile inavyofanya leo hii. Bwana asifiwe. Kama vile ninavyofanya ndani ya hekalu hapa tuliko Victory. It is for you to receive au ukose ku receive. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 10 yasema jambo fulani. 1 Corinthians 10. 1 Corinthians 10. Nataka msikie jambo hili. Soma kutoka 20. Soma kutoka 20 mpaka hapo 21.
Aca-ni, ũrĩa nguuga nĩ atĩrĩ, nĩ atĩ indo iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona na nĩ ndaimono marutagĩra, ti Ngai. Na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono. Mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani o na mũnyuĩre gĩkombe kĩa ndaimono cierĩ. Na mũtingĩhota kũrĩa irio cia metha ya Mwathani o na cia metha ya ndaimono. Kana twenda kũiguithia Mwathani ũiru? Anga tũrĩ hinya kũmũkĩra?
Hebu soma kwa Kiswahili.
Ndio msije mkaseme pastor aliongea.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye?
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kweli mkisoma Biblia vilivyo kwa ajili, mambo haya ni dhahiri mno. Bwana asifiwe. Yanakufungua ili uweze kupata kuelewa. Kuna vitu sisi ambavyo tunaweza kuwa tunavifanya hata kule nyumbani na bado unashiriki katika meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Ambao kweli inakuwa ni chukizo, hata ukiishi haina faida kwako, sivyo? Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Yaani vile vitu ambao watu hutoa, Bwana asifiwe, ama hufanya sadaka huko nje au mahala pengine popote pale, sadaka ambazo hutolewa haitolewi kwa Mungu. Maandiko yanasema wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na unaona Paulo alikuwa na uchungu mno, kwa sababu anawaambia, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Haleluya. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hii ni dua ya kumkumbuka Kristo Yesu. Ni kweli? Amen. Na nimekuja ili ninywe na niule mwili wake Yesu Kristo. Lakini Bwana asifiwe. Na kule nje tayari nimetoa sadaka ingine kwa mashetani. Manake ile damu tunaimwaga kule nje, yale mambo tunayatoa tukifanya mambo yale, wale watoto wetu wanaapishwa mambo ambayo sio mema, hawawezi kushiriki katika meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Unajua kuna mahala kwenye Biblia inasema hivi, kila mmoja wetu na ajihoji. Bwana asifiwe. Jihoji. Jiulize swali. Jiite kama mkutano kale musema kako kapekee. Jihoji. Uangalie upekeche kidogo uone ya kwamba nitafanya ama sitafanya. Kesho ama jana, where were you? Bwana asifiwe. Jana ni nini hiyo uliyoitenda? Ulikuwa mahala gani? Kwa sababu unaona nasema, lakini vitu vile wavitoavyo, vile vitu wanavyovitoa, sadaka zile wanazotoa, wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Bwana asifiwe. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Huwezi kushiriki kule ushetani wa ile maduo ulikuwa nazo jana, sijui kama umefanywa mwanake au mudhuri kama ni ufanywa mudhuri wagi wadhuri. Na kutakuwa na garage hapa. Anyway, wacha tuache hiyo. Bwana asifiwe. Ati umefanywa mudhuri tu mbuzi. Sijui kama wanawake wanafanywa wanawake. Kuna za wanawake? Eh? Za kufanya wanawake wanawake iko? Basi wanawake wako mahali pazuri, lakini wadhuri wako hatarini. Na msinipige wazee tafadhali. Ni maandiko nasoma. Msikie vizuri, na ukikatwa wewe katika. Amen. Ukikatwa katika, Mungu atakufunga hiyo kidonda. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa umejihoji. Siwezi shiriki hizo, na nije nishiriki meza ya Bwana hapa. Bwana asifiwe. Hivyo ni vya shetani. Hivyo ni kienyeji. Haleluya. Alafu ikasema hivi, hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya shetani. Niende nikashiriki meza ya shetani huko, tena nakuja hapa mundu muthingu nishiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Haiwezekani, hamwezi. Na ndiposa hapo anasema hivi, sipendi ninyi kushirikiana na mashetani, manake kuna maafa.
Wakati tunasoma Biblia, fanya research, fanya utafiti, uone pale umesimamia. Aidha umesimama katika uungu au umesimama katika mambo ya kienyeji. Bwana asifiwe kanisa. Iko dada aliambiwa akatoe kondoo ati akachinje. Akauliza mtu fulani, hiyo kondoo naenda kuchinja na chinjia nani? Ni nani natolea hiyo dua? Akaambia wewe ndio ukatolea watoto wako wewe dua. Wachana na watoto, ati watoto wetu wafunguke. Wanafunguka nani aliwafunga? Bwana asifiwe kanisa. Joy said no. Mimi sio ambari yenu. Akasema mimi ni ambari ya Kinyua sasa. Bwana asifiwe. Kule nimeolewa, sitatoa mbuzi. Kafungulisha watoto wako. Haleluya. Na singeshiriki, Joyce angeshiriki. Haleluya. Na akawekewa wanted na mtu fulani. Basi sijui nini kifanyika, utaona Kinyua ataona. Bwana asifiwe. Kinyua alizidi kuona mema ya Mungu. Haleluya. Ati kama ufanye hivi huyu ataenda. Ishi my son. Bwana asifiwe. Hakuna wa kumaliza. Hata kwako hakuna wa kumaliza dada. Hata kwenu hakuna wa kumaliza. Jambo hilo kataeni. Lakini kwa sababu mnafungua mlango, ni mlango mnafungua kiasi cha kupenywa na ibilisi. Na akija kikita mizizi ndani ya nyumba yako, unaona mambo fulani inafanyika kwako. Kataeni dada na ndugu, msiingizwe kwenye huu mtego. Maandiko imekwambia vema, vitu vile wanavyovitoa wanavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nikienda mahala nikute chakula kimepikwa na sijui na sijaambiwa ni ya mimi nitakula kama chakula nikirudisha shukrani. Bwana asifiwe. Lakini nikijua ni dua fulani mnafanya, sitakula. Ati nigongana tuko na hapa hivi. Hiyo igongana ni yenu kwa sababu nimejua. Lakini nikaingia mahala pale, mimi nakula with thanksgiving. Haijalishi umesema nini kuhusu hiyo chakula. Bwana asifiwe. Kwangu itakuwa ni mboga ya kuteremsha ugali moja kwa moja. Na sasa hivi tumeona ya kwamba, haleluya, hatuwezi kutenda mambo hayo. Au tuamtia Bwana wivu. Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Hatuna nguvu zaidi ya yeye. Bwana asifiwe. Je, twamtia Mungu wivu? Kwa sababu kuna watu wanaenda kudhihaki Mungu. Kuna watu wanaenda kudhihaki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hadhihakiwi. Na Mwenyezi Mungu ukimdhihaki, ghadhabu yake hushuka kwako. Ghadhabu yake itashuka kwako kwa njia moja au nyingine. Jitazameni muone. Hakuna Mungu hadhihakiwi. Kweli ako na nguvu zaidi yetu, na yeye hufanya chochote kile apendacho. Atunaenda pale, kikombe ya shetani umekunywa, meza ya shetani unashiriki, then unashiriki, you cannot. Hata yeye mwenyewe alisema hakalii meza moja na shetani na onywe kikombe kimoja. Bwana asifiwe kanisa. Wacheni tunapoingia kwenye meza ya Bwana tuinamishe tu vichwa vyetu chini dakika 3 kila mmoja wetu, na tumsihi Bwana ili aweze kutukubali kwenye meza yake. Bwana asifiwe. Manake ni saa 5. Haleluya. Dakika 3 tu, na tutafanya kwa haraka zaidi, si kama wakati mwingine. Pateni kufahamu, pateni kujua, kuelewa vile Mungu atakavyo leo hii, tupate kuishi milele na milele. Amen.